Vipande vinne vya samaki jumla ni gramu 300. Unatakiwa pia ujue unakula chakula kiasi gani. Hizi gramu 300 nitazigawa mara mbili. Ina maana nitakula gramu 150 kwa wakati mmoja. Na katika gramu 100 za huyu samaki kuna gramu 25 hadi 26 za protini. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kwamba napata gramu 75 za protini, na mimi kwa siku natakiwa nipate gramu zaidi ya 120 au 120 kamili, sio vibaya kulingana na uzito wangu. Yes. Kwa upande wa kundi la chakula kutoka wanga, nitatumia viazi mviringo. Wengine wanapenda kuviita viazi Ulaya, vyovyote vile, bila shaka unavifahamu. Lakini kama unahitaji zaidi kupunguza uzito bado hakikisha unatumia viazi vitamu, kwa sababu hivi vyenyewe vina nishati lishe nyingi zaidi. Mimi nahitaji kuongeza uzito, kwa hiyo natumia viazi hivi, na sometimes natumia viazi vitamu, lakini leo tunatumia viazi hivi, vinaendana sana sana na samaki. Na pia nahitaji zaidi kupata madini ya potassium. Hivi viazi vina madini mengi ya potassium. Na hamna kitu chochote kile ambacho naongeza zaidi ya limau, kitunguu saumu, pilipili na chumvi. Hivi vinatosha. Yes, nadhani unafahamu faida ya kitunguu saumu, unafahamu faida ya pilipili na faida ya limau. Kama ufahamu, andika sehemu ya komenti, nitakujulisha. Kwa upande wa mboga za majani, leo ninatumia cabbage. Usisahau kwamba cabbage ni nzuri kwa sababu ina nishati lishe kidogo, pia ina virutubisho vingine vingi tu. Kwa wanaopunguza uzito, usiogope kula cabbage. Okay guys? Yes, unatakiwa upate virutubisho kutoka katika kila kundi la chakula. Hata kama unataka kupunguza uzito, usidanganywe kwamba unatakiwa labda ule protini peke yake au unatakiwa labda ule chakula fulani peke yake. Hapana, unakula vyakula vyote tu vizuri na unaendelea kuenjoy safari yako ya kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini. Ila usisahau mimi naongeza uzito. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunatofautiana tu kwenye kiasi na idadi ya milo ambayo tunakula, ila vyakula ni vile vile. Na pia tuna parachichi kipande nusu. Okay, hiki ni chakula changu baada ya mazoezi. Hii samaki ni gramu 150 hapo, viazi na cabbage. Yes. Na huu ni mlo wangu wa tatu. Mimi naongeza uzito, kwa hiyo nakula milo mingi baada ya muda, na hii ni baada ya mazoezi. Bye guys, usisahau ku like, subscribe na share video kwa watu unaowapenda. Okay? Bye. Kwa wale wanaohitaji mpangilio kamili kwa ajili ya kupunguza uzito, hakikisha unanitafuta. Nitakutengenezea mpangilio wako ambao utalingana na vipimo vyako na lengo lako. Unataka kuongeza hips, makalio, mpangilio wako pia utakuwa tofauti. Unahitaji kupunguza kitambi, mpangilio wako utakuwa tofauti kulingana na vile ambavyo unataka.